Mchango hasi wa marafiki na ndugu. Watu wengi wameharibu uchumba wao kwa sababu ya kutaka kuwasikiliza marafiki zaidi na ndugu zaidi. Wewe ndugu ndo anakupangia mtu wa kuwa naye, au rafiki ndo anakuanza kushauri, fanya moja mbili tatu, fanya moja mbili tatu. Sasa ukiwa unamsikiliza rafiki, na maana yeye huwezi ukajua intention yake inakuwa ni nini, ni ya kukuharibia au ya kujengea mahusiano. Usipoweza kujua kwamba si kila rafiki ni rafiki au si kila ndugu anataka furaha kwenye maisha yako, utaweza kujua namna ya nini ufanye au nini usikilize au na judgment gani ufanye ili usije ukaharibu mahusiano yako. Lakini kitu cha sita ambacho amini cha tano ni kushindwa kumkubali. Ukiwa na mchumba ambaye hutaki kumkubali, hutaki kuonesha ana thamani kwako, na yeye hataonesha thamani kwako, na mwisho atakimbia. Watu wengi.